Utanifanyia action, si ndio?
Action, stand by.
Bwana msicheke, mwalimu ataongea vibaya.
Kwa majina naitwa Habiba Lyengite, niko na wanachama wa shirika la wanawake na uchumi wa viwanda. Wanachama hao ni mojawapo kati ya wanachama wengi nchini ambao tunao kila mikoa, lakini sisi hapa tuko wanachama 20, wengine wapo wanaendelea kuja.
Kwenye video.
Leo hii tunazungumzia swala la maelekezo juu ya hili shirika letu. Hili shirika ni shirika ambalo tumelianzisha baada ya kugundua kwamba nchi yetu imekuwa haina viwanda vya wanawake, na tunaamini kwamba mwanamke akiweza kumiliki viwanda ataweza kuongeza uchumi wake binafsi, kulea watoto, kupunguza kasi ya uhaba wa ajira nchini, lakini pia kuondoa hata ile adha ya watoto wa mitaani.
Usikae mbali, tusikoe tusikie.
Na nimejaribu kufuatilia nchi za wenzetu, tunaona kwamba kuna viwanda ambavyo vinamilikiwa na wanawake. Sasa nikasema Tanzania kwa nini hatuna viwanda vya wanawake ambavyo vikasimama imara, vikaweza kusaidia na kuinua uchumi katika nchi yetu? Kwa hiyo tukaja na hili wazo la wanawake na uchumi wa viwanda, lengo tuweze kukuza hivi viwanda ambavyo vipo vidogo vidogo, lakini vile ambavyo bado havijawa viendelee kuimarishwa, viendelee kuanzishwa ili kuwepo na viwanda kila mkoa ambavyo vitamilikiwa na wanawake. Na hii itasaidia hata unyanyasaji wa wanawake itapungua, kwa sababu tayari watakuwa wanaweza kuajiriwa katika viwanda hivyo ambavyo vitakuwa vinamilikiwa na wanawake wenzao. Kwa hiyo tunaomba serikali kupitia hili shirika, kutokana na malengo yake makuu ambayo nimeelezea manne, kwamba mojawapo nimeelezea ni kukuza viwanda vidogo vidogo, lakini lengo la pili la hili shirika ni kutoa au kupanua wigo wa kibiashara na masoko, na lengo la tatu ni kutoa mafunzo. Tumeshaanza mafunzo mengine ambayo yanaendelea, lakini pia kutokana na kwamba kuna gharama kubwa ya baadhi ya mafunzo, kwa mfano utengenezaji wa sabuni na mafunzo mengine tunashindwa kutokana na uwezo wa pesa kidogo umekuwa duni, ila tunapambana kidogo kidogo wenyewe wanawake tunachanga hela kidogo 1000 1000 kwa wiki tunaweka, tunaanza na mafunzo haya, tunaendelea kufunzana funzana wenyewe vitu vidogo vidogo, kwa mfano kutengeneza shanga, kutengeneza vikapu vidogo vidogo vile vya vitenge, tunaendelea kujifunza, tunatengeneza karanga. Kwa hiyo lengo la tatu kama nilivyosema kutoa mafunzo, lakini lengo la nne ni inasaidia lengo ni kuongeza kipato cha mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Maanake tukishakuwa tayari wanawake hao tumejiwekeza kwenye viwanda, tutakuwa tuna supply bidhaa zetu ndani ya wilaya, nje ya wilaya, mkoa, mpaka nchi za nje. Sasa hii itasaidia kumkuzia mwenyewe mwanamke mwenyewe kiwanda chake kile, lakini pia uchumi wake utaongezeka, atasomesha watoto wake, ataondoa umasikini katika nyumba yake.